Ya kufikisha maendeleo kwa wananchi ni kufanya kazi kwa kushirikiana. Mimi niseme kwamba pamoja na kazi hii tunazozifanya, lakini wapotoshaji bado wapo katika jamii zetu kuhusu utendaji wa serikali katika kuwatumikia wananchi, na baadhi ya wapotoshaji hao ni baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa. Ndio sababu ile bwana mkubwa anaitwa nani yule kahama humo, kaondoka humo. Leo tumempata yule alishasema ashapata na vyeo na nini, amehama kwa sababu anaona wapotoshaji. Na wako taasisi na sio taasisi tu, na watu wengine tu. Ningependa nichukue nafasi hii kuwaomba na kuwasihi viongozi mlioko hapa muende mkaongee vile vile na wanachama wetu na wananchi, tuwapuuze, wasitukimbize. Leo sisi tuko hapa tunaongea, tumejiridhisha viongozi wa serikali za mitaa na madiwani, tumeonyeshwa kitu tulichofanya, na kutokea kujua kitu tulichofanya tumejua upungufu wetu. Hatusemi sisi ni malaika, tilia maanani, lakini wenzetu wanasema. Mimi ninasema hivi, mimi sina shida na vyama vya upinzani, na hili nataka niseme tena, sina, kwa sababu vyama hivi vilianzishwa kwa mujibu wa taratibu, na tena waasisi wa vyama vya siasa vya upinzani ni Chama cha Mapinduzi mwaka 92 katika vuguvugu hili la vyama vya siasa duniani, mkumbo ukatokea, lakini tukapiga kura 20% wakasema tuwe kwenye mfumo wa vyama vingi, na 80% ikasema hapana, lakini tukasema tuwaache hawa. Tangu 92 wamekamata madaraka, lakini tusingekubali, tungekuta wanatupigia kelele dunia nzima. Mimi sina shida na vyama vya siasa, na mimi ningependa nafasi nichukue, I don't have any problem with them. Kinachoniumiza ni pale wanasema serikali haijafanya kitu. Sema tu imefanya basi, haijafanya cha kutosha, lakini haijafanya kitu kabisa. Jamani, hapo tu, yani tatizo langu kubwa na vyama vya upinzani ni pale wanaposema serikali hii haijafanya nini, haijafanya kitu. Wangekuja wakasema tumefanya hiki na hiki hiki, bado tungejua hata wanatukosoa, kwa sababu vyama hivyo sio lazima viende madarakani, vinaweza tu vikaendelea kuwepo na kutukosoa. Na kukosoa ni sehemu ya uungwana, wala hatuna shida na kukosoana, bora tukosoane kwa ustaarabu. Lakini ukija kweli unaweza ukaendelea kusikiliza kusema nchi hii haijafanya maendeleo, yaani tangu Mama Samia ameingia miaka hii miwili mitatu hajafanya kitu, mtu aseme sifuri kabisa. Tunaweza kukubaliana? Hatuwezi. Hapo ndipo tunapokosana na vyama hivi, kwamba hata kuondoka kwao hapa kuna barabara wanapitisha magari yao. Hizo barabara hazijajengwa na Chama cha Mapinduzi, na serikali ya Chama cha Mapinduzi, labda ililetwa duniani sijui na kadhalika. Kuna ndege wanapanda wanawahi hapa na hapa, wala hizo ndege hazijanunuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wanaugua, familia zao zinakwenda kwenye hospitali tulizoonyeshwa hapa, wala hizo hazijajengwa. Hapo sasa ndio unapata shida kabisa. Sasa hivi kwa yale maeneo ya masuala ya maendeleo wamefika pahala wamekwama, kwa sababu ukienda kwa wananchi unasema nini? Unasema shule hazijatosha, lakini watu wanaona, macho yanaona shule zikijengwa. Unasema barabara, watu wanaona. Unaona zahanati, watu wanaona. Hatujafikia 100% na sidhani kama kuna maeneo yamewahi kufikia 100%, lakini watu wanaona. Na kwa hiyo ukienda kuanza kuongea hadithi za maeneo hayo unapoteza muda. Unajua wanafanya nini sasa? Wanarudi kwenye hamu yao kuingia madarakani, wanarudi kwenye mabadiliko ya katiba. Yaani watafuta tafuta njia hivi, kwa sababu hamu ni kuongoza tu, wala hamu sio maendeleo. Wanatafuta, tumejadiliana wote haya mambo, bado hawajaridhika.
Swala la miswada ya sheria kujadiliwa, kufikishwa bungeni, kutolewa maamuzi, mimi wala sina shida, kwa sababu ndio sehemu ya demokrasia, tena demokrasia ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameivalia njuga, anataka kila mtu. Mama Samia anajiamini. Unajua mtu anayejiamini huwa hana mashaka. Tunataka mikutano, mkutano endelee bwana. Si mikutano wameiacha. Mmesikia tena mikutano? Hamna. Maana wamejaribu jaribu wakaona haina kazi. Sasa maandamano wameachia, wanayafanya tena? Wanayapata wapi? Sasa wamerudi kwenye miswada. Miswada hii bwana haifai. Miswada hii bwana irudishwe. Tunataka tubadilishe katiba. Sawa, mimi swala la katiba na nini, wala hakuna mahala popote ambapo pana kizuizi. Kinachotakiwa ni taratibu. Isipokuwa ndugu zangu, naomba nichukue nafasi kuwataarifu kwamba masuala ya miswada inayoongelewa sasa hivi ni ya taratibu za kutaka kuingizana madarakani, wala haitakuwa mwarobaini wa maendeleo ya Mtanzania. Maendeleo ya Mtanzania ni through kutekeleza ilani ya nini? Ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo mimi nafikiri hata hii miswada itakapomalizika waone haiwafai, nina mashaka huenda watakuja tena na hoja nyingine kwamba nafikiri sasa tuwe tunatawala kwa zamu. Ndicho kilichobaki hapo. Sasa tumebakiza miaka kama miwili kabla ya uchaguzi mkuu, lakini kwa uchaguzi wa serikali za mitaa ni mwaka huu, si ndivyo? Sasa naomba nyie ni viongozi mtusaidie kuwaambia watu bado muda wa uongozi wa viongozi wa serikali za mitaa bado upo. Serikali za mitaa viongozi walioko ndio wenye mamlaka. Muda wa uchaguzi haujafika. Kwa hiyo watu sasa hivi wasianze kujipitisha pitisha. Lakini kwa upande wa serikali za mitaa sasa hivi wanachoweza kukifanya ni kufanyaje? Ni kuanza kujinoa na kujifikiria na kujitafakari. Waliopo wajitafakari na wanastahili kuendelea, na wanaotaka kuja wajitafakari, lakini kuingia uwanjani kipenga bado. Kipenga bado. Kipenga kikifika, chama kitatangaza, na ikitangazwa, nataka niwahakikishie kwamba ninaomba kuwatieni shime, naomba kuwahamasisha watu wajitokeze vya kutosha, ili miongoni mwa watakaojitokeza tuweze kupata wanachama wazuri waliokinai madaraka, wanaokaa katika maeneo yale. Unajua ni jambo jema kumpata uongozi wa serikali za mtaa, ni vizuri kumpata mtu mkazi wa kudumu wa eneo lile. Taratibu hazikatazi kama mtu anaweza akatoka wapi na wapi, lakini anapokuwa ni mkazi wa mtaa ule, wa kuamka na kulala, kuamka asubuhi yuko pale. Lakini msiruhusu watu wakuja kuchukua muhuri, kamata muhuri mfukoni na kadhalika. Hapana, tupate watu tunaowaelewa.
Leo tunawasilisha ilani ya utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi pamoja na miaka mitatu, mafanikio ya miaka mitatu ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na miradi ambayo imetekelezwa katika jimbo letu la Segerea.
Jina naitwa Abdalla Omari Mng'ari. Nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa kwa Mnyamani ambaye nimemwachia kijiti Mheshimiwa Ponera. Baada ya uchaguzi wa 2020 niligombea udiwani kwenye kata ya Mnyamani na nilishika nafasi ya pili. Baada ya hapo tulitoka, baada ya mgogoro wa chama cha CUF tukaingia kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Tulipoingia mule, tulipokuta mazingira ambayo yapo, tukaona hiki sio chama sahihi, na mule mimi niligombea nikawa mwenyekiti wa kata ya Mnyamani kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwaka jana tulitangaza kujitoa wanachama 204. Toka mwaka jana sikuweza kuwa na chama chochote. Nilikuwa natafuta sehemu sahihi ambayo yenye uchu wa kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Leo kwa moyo mkunjufu kabisa nathibitisha ya kwamba Chama cha Mapinduzi ndiyo chama sahihi kwa Watanzania, na kwa jitihada kubwa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania, mimi nimeshawishika kujiunga na chama hichi, maana ndiyo chama ambacho kina dira cha kuwakomboa Watanzania. Ndani ya jimbo letu la Segerea, kwa yale ambayo anayafanya mbunge wetu Mheshimiwa Bonnah Kamoli, inatakiwa tumpe maua yake, na mimi sina sababu ya kuwa nje ya huo utaratibu. Nimeona ni kipindi mwafaka kujiunga nanyi kuelekea kwenye chaguzi zijazo za serikali za mitaa, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi mkubwa.